Naomba ukamakinike masuala ya usomaji. Saidia kwanza kitabu cha Warumi 1:16 inasemaje?
1:16.
Warumi inasemaje?
1:16 Warumi inasema.
Inasemaje? Warumi 1 mstari wake ni wa 16, Biblia inasemaje?
Inasema,
Soma.
Kwa maana sionei haya Injili,
Paulo anatuambia kwamba haonei haya Injili,
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Ni uweza wa Mungu uletao Injili ni uweza wa Mwenyezi Mungu unaoleta wokovu.
wokovu.
Hiyo ni Biblia imekauka. Sasa wacha tuangalie hii Injili inayoleta wokovu inafaa ihubiriwe aje. Saidia kwanza 1:14 kitabu cha Marko, tuangalie mambo yako vipi. Napo mwalimu atakayekuwa anasoma anapojiandaa atupeleke katika somo la pili, tuangalie hali namna gani. Najua watu wanaangalia hii chati yenye kwa hapa mbele, wanaona kama tumechora sanamu zetu. Hapo hakuna sanamu tumechora, wala hakuna chochote chenye sisi wenyewe tumejiandikia. Hiyo yote yenye unaiona ni Biblia, Biblia mzima. Hiyo yenye unaona pale mbele, usifikirie tumeingia katika Illuminati, ndugu yangu. Hiyo ni Biblia Mwenyezi Mungu aliweza kutuamuru tukaweza kuchora mambo kama na hayo, na tutaangalia kwa ukituju yanamaanisha nini. Saidia 1:14 Marko inasemaje?
Inasema, Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Inasemaje? Twende. Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya nani?
Ya Mungu.
Twende.
Akisema, Wakati umetimia, na ufalme wa Mungu umekaribia.
Anasemaje? Alafu Ati wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni, na kuiamini Injili.
Tubuni Watu wanafaa watubu wakaiamini Kumbe kila ambacho kimesalia ni watu wakaweze Wacha tukachunguze mwalimu wa Mungu injili gani ambaye Yesu aliweza kutuachia tukasome.
Injili. kutubu.
Zaidi 24:14 na 15, kitabu ni cha Mathayo 24:14 na 15. Mathayo inasemaje?
Inasema, Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Inasemaje? Twende. Habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Kumbe habari njema ya ufalme itahubiriwa katika mataifa kuwa nini?
yote Kuwa ushuhuda.
Twende.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utafanyaje?
Utakapokuja.
Kumbe kabla habari njema ya ufalme haijahubiriwa, mwisho hauwezi kuja.
Na
Lazima ikaweza kuhubiriwa, na ihubiriwi ili kila mtu aamini. Inahubiriwa, atakayeamini ataokolewa. Itabaki kuwa ushuhuda tu, haijalishi utakubali ama utakataa. Hiyo si kazi yetu. Kazi yetu ni kuleta maonyo kwa watu. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu kushawishi moyo atakayeamini Injili. Sasa soma 15 inasemaje?
15 inasema, Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli,
Ehe. Twende. Lile ambalo lilinena na nabii nani?
Danieli, Limesimama katika patakatifu.
Soma. Kumbe nabii Danieli kuna mambo ambayo alizungumzia. Yesu anatupea ushauri tukaweze kuangalia yale ambayo aliandika. Hayo ndio yatakayosimama siku za mwisho. Lazima tukachunguza Danieli alizungumza mambo gani katika Biblia ili tukaweze kujua yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutuandalia siku za mwisho. Tumeambiwa kwamba tukaweze kuangalia siku ambazo zinakuja, tukizungumzia Danieli mpaka tukakuja kumchunguza aliandika mambo gani. Mwalimu wangu, Danieli tumeambiwa kwamba kuna maneno ambayo aliandika.
Naam.
Sasa wacha tuone wakati wa Danieli, je, aliruhusiwa kuyajua ama hakuruhusiwa? Zaidi Danieli 12 mstari wake ni wa 8 inasemaje?
12:8.
Danieli inasemaje? Kwa sababu tumeambiwa kwamba Danieli mpaka asimame siku za mwisho. Sasa angalia mwalimu wangu, wakati wa Danieli aliambiwaje? Twende.
Inasema, Nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Nasemaje? Ehe. Kumbe yale mambo ambayo Yesu anatuambia tuende kwa Danieli, Danieli alisikia Wala hakufanyaje?
Hakuelewa.
Twende.
Ndipo nikasema, E Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Hey, twende. Kumbe Danieli akauliza, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Utakuwaje?
Twende.
Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Akasemaje? Twende. Hata kumaanisha yale maneno ambayo Danieli aliuliza yamefungwa hata wakati Hata wakati wa mwisho.
Wa mwisho.
Sasa wacha tuangalie wakati wa mwisho unakaakaaje, si ndio? Sasa Yohana wa kwanza 2 mstari wake wa 18. Yohana wa kwanza 2:18, tuchunguze ni wakati gani wa mwisho. Hebu soma mwalimu wangu.
Yohana wa kwanza 2:18.
Inasemaje?
Inasema, watoto ni wakati wa mwisho.
Ehe. Watoto ni wakati Kumaanisha tunapozungumza wakati wa leo ni wakati wa Wakati wa mwisho.
wa mwisho. wa mwisho.
Na Danieli aliambiwa kwamba yale maneno ambayo aliona itakuwa wakati wa Wakati wa mwisho.
wa mwisho.
Danieli, uliona nini na uliambiwaje? Nipe Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza na wa pili ni ukiteremka.
Danieli 7.
Twende mwalimu wangu.
Danieli 7
7:1 mwalimu wangu, kwa sababu Danieli kuna mambo aliona na akaambiwa kwamba ni wakati wa Hebu soma.
wa mwisho. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto.
Twende. Naam. Danieli aliona Danieli aliona ndoto.
ndoto Na maono ya kichwa chake.
Unajua Danieli ni nabii.
Naam.
Na Mungu alikuwa amesema kwamba akitokea nabii miongoni mwenu, Mungu atanena naye kupitia maono ama ndoto. Mwalimu wangu saidie kitabu cha Hesabu 12:6. Tuangalie Mungu ananena na manabii kupitia njia gani, na tuone kama Danieli alipita kile kigezo ama alilemewa. Tuone mwalimu wangu.
12:6 Hesabu.
Inasemaje?
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Akawaambiaje? Twende.
Ikiwapo nabii kati yenu,
Akiwepo nabii kati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Mungu anaambia Israeli kwamba akiwepo kwenu nabii, mimi nitajifunua kwenu katika Twende.
maono. Nitasema naye katika ndoto.
Mungu anajifunua naye katika maono na anasema naye katika Wacha nione Danieli kama aliona ndoto ama maono.
ndoto.
7:1 Danieli, mwalimu wangu, inasemaje?
7:1 Danieli.
Na watu wakuwe na adabu. Hapa ni mkutano wa Injili, usipite katikati kama hapa ni siasa. Machenzi, mheshimu Mungu. So mwalimu wangu.
Inasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto.
Inasemaje? Twende. Mwaka katika kumiliki kwake Belshaza, katika mwaka wa kwanza Danieli alifanyaje?
Aliona ndoto.
Na tumeona kwamba akiwepo nabii Mungu atajifunua kwake katika ndoto na nini?
Na maono.
Soma.
Na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Ehe. Twende.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Akaiandika Akaiandika ndoto.
ndoto.
Akaiandika ndoto. Kumbe Danieli aliandika nini?
Ndoto.
Aliandika ndoto. Wacha tuangalie ndoto aliyoandika ilikuwa inakaa aje.
Naam, tunaendelea na masomo, tunaendelea kujifundisha yale yaliyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Msomaji, neema ya Mungu na ikutoshe.
Naam. Amina.
Nisaidie katika kitabu kile cha Mhubiri 12:1. Mhubiri 12:1. Ukuwe mtu wa mikono ya paka.
Amina.
Hujafika. Methali, Zaburi, Methali, Mhubiri.
12:1.
Nipe habari.
Mkumbukeni Muumba wako.
Naam.
Siku za ujana wako.
Ati mkumbukeni Muumba wako siku za ujana wako,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Ati mkumbuke Bwana siku ya ujana wako, kabla hazijakuja nyakati ambao watu watakuwa wanasema mimi sina furaha.
Inaendelea kusema, kabla jua na nuru
Twende. Ati kabla jua na nuru ijafanywa nini?
na mwezi na nyota havijatiwa giza.
Ni na nyota na mwezi hazijatiwa nini? Hazijatiwa giza. Kwa hivyo tumeambiwa tukumbuke Mungu wakati wa ujana wetu, kabla nyota, jua na mwezi hazijafanywa nini? Hazijatiwa giza, kabla kuja kuwa wakati ambao utakaposema mimi sina furaha, mimi sina furaha. Na tunaangalia, nisaidie kitabu kile cha Warumi 13 mstari wake ni wa 8 na wa 9. Tunaangalia kwa nini Mungu atuambie tumkumbuke wakati wa ujana wetu, kabla hazijaja siku ambazo tutasema sisi hatuna furaha, kabla jua na mwezi haijatiwa giza. Nipe habari.
Inasema,
Warumi 13:8 hadi 9.
Inasema, msiwiwe na mtu chochote.
Naam. Enda 13, 13, 13. Nzuri.
13:13.
Aha.
Haya, inasema, Kama ilivyohusika, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu.
Nipe habari. Twende. Aha. Unasoma ngapi?
Warumi 13:13.
Anza 11 ukiteremuka hadi 13.
Haya, inasema, Naam.
Twende. Naam.
Tukiujua wakati, kwamba ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Naam, tukijua wakati Ati tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi umefanya nini?
Umekwisha kuwadia.
Umekwisha kuwadia. Ehe.
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu.
Ati kwa maana sasa wokovu wetu u karibu,
nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Ehe.
Usiku umeendelea sana.
Ati usiku umeendelea sana
na mchana umekaribia.
Twende.
Basi na tuyavue matendo ya giza.
Ati basi na tuyavue matendo ya giza
na kuzivaa silaha za nuru.
Na kuzivaa nini? Silaha za nuru. Tumeambiwa wakati umewadia wa watu kuamka kutoka usingizi, wakati umewadia wa watu kuvua matendo yao mabaya, watu na tunaambiwa katika Biblia, kwa sababu nia yetu ni kwamba tuwahubirie watu makosa yao. Ndio maana watu wanaambiwa wakati umewadia watu wakaweze kuvua matendo yao, kuvua yani kuacha matendo yao ya giza. Wakati umewadia wa kuamka kutoka usingizi. Nisaidie Isaya 58:1. Isaya 58:1.
58:1 Isaya inasema,
Naam, watu wameambiwa wakati umewadia watu waweze kuamka kutoka usingizi, wavue matendo yao ambayo hayafai. Twende.
Inasema, Piga kelele usiache.
Naam. Ati tunaambiwa tupige kelele tusiache. Ehe.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Tupaze sauti yetu kama tarumbeta.
Wahubirie watu wangu kosa lao.
Kwa hivyo tumeambiwa tuwahubirie watu makosa yao. Ehe.
Na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Na nyumba ya Yakobo dhambi yao, kwa sababu tukishahubiria ndipo ile hukumu itakapokuja, ambao watu wataadhibiwa kwa sababu tushahubiria dhambi zao na makosa yao. Lakini siku hizi watu wanapenda mambo laini laini, watu wanapenda mambo ya baraka baraka, na tumeambiwa watu wavue matendo yao ya giza. Watu wengi wanataka baraka, lakini hawajajitahidi kuacha matendo yao maovu, hawajajitahidi kutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana laana ameikula dunia, na watu badala ya kufuata Mungu wao wanafuata vile mataifa yanavyoenda, na tumeambiwa watu watembee kwa kufuata Mungu wao. Nisaidie Kumbukumbu la Torati 13 mstari wake ni wangapi? Wa 6 ukiteremuka.
Kumbukumbu la Torati
13:6 ukiteremuka. Tumeambiwa watu wahubirie dhambi yao, watu wahubirie makosa yao, ndipo watu wakaweza kufahamu na kupambanua yale yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sio kurukaruka na kufuata namna mataifa wanavyoenenda. Twende.
Torati 13:6 inasema,
Twende.
Atakapokushawishi kwa siri ndugu yako.
Anza mstari wake ni wa 4.
Ile inasema, Tembeeni kwa Tembeeni kwa kumfuata Bwana
Twende. Watu wa Mungu wanaambiwa hivi, tembeeni kwa kufuata Bwana Mungu wenu.
Mungu wenu, Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake
Watu wamuche na kushika maagizo ya Mungu. Twende.
na kusikia sauti yake,
Na kushika na kusikia sauti yake. Twende.
nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Ati watu wamtumikie Mungu na kushikamana naye. Watu wameagizwa na Mungu watembee kwa kumfuata Mwenyezi Mungu na washike maagizo yake, washikamana naye. Lakini watu wa leo wamegeukia namna ya mataifa, wanafuata vile mataifa wanavyoenenda. Watu wamekesha, watu wamekesha wakivuka mwaka. Lakini nisaidie katika Isaya 54 mstari wake ni wa 15.
54:15.
54:15.
Isaya inasema,
Watu wamefuata namna mataifa wanavyofanya, watu wamefuata namna ya mataifa wanavyoenenda, wala si shauri ya Mwenyezi Mungu, wala agizo hilo Mungu hakuliamuru kwamba watu wafurahie kwa kuvuka mwaka. Mungu amesema furahini siku zote, furahini siku zote, sio wakati wa kuvuka mwaka tu, furahini siku zote. Nipe habari.
Inasema, tazama yamkini watakusanyana.
Ati tazama yamkini
Watakusanyana, tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Komea hapo. Tunaambiwa tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri ya Mwenyezi Mungu. Watu wamekesha kwa makanisa yao, watu wamekesha kwa madhehebu yao, wakingoja mwaka ivukwe. Ni agizo gani Mungu aliloamuru kwamba watu wakivuka mwaka waende kesha, watu wakivuka mwaka wafurahie? Mungu ametuamuru kwamba watu wakaweze kufurahi siku zote za maisha yao, lakini hapo tunaambiwa na Isaya kwamba watu wamekusanyana, lakini si kwa shauri ya Mwenyezi Mungu. Wamefuata namna ya mataifa wanavyoenenda, wamefuata namna ya mataifa wanavyofuata, kwa sababu tumeambiwa na Yeremia katika Yeremia 10 mstari wake ni wa kwanza. Nipe habari katika Yeremia 10 mstari wake ni wa kwanza. Mungu alishakataza msifuate namna yoyote watu ambao wasiomcha Mungu wanavyotenda. Watu wasifuate namna hiyo, na ndio maana tumeambiwa kwamba watu watembee kwa kushikamana na Mwenyezi Mungu, lakini watu hawajataka shauri la Mwenyezi Mungu, wanafuata namna ambavyo wanavyoambiwa na wachungaji wao. Nipe habari.
Inasema, enyi nyumba ya Israeli,
Eti enyi nyumba ya Israeli, twende.
Sikieni neno awaambialo Bwana.
Ati sikieni neno la awaambialo Bwana.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi. Sasa sikiliza. Bwana asema hivi, twende.
msijifunze njia ya mataifa, msijifunze njia ya mataifa,
Ati msifanye nini? Ati msijifunze njia ya mataifa, twende.
wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni,
Wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, twende.
maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo, twende.
Maana desturi za watu hao ni ubatili.
Ati desturi ya watu wa mataifa ni ubatili. Tumeambiwa watu wa Mungu wasifuate namna ya mataifa wanavyofanya, lakini tukiangalia watu wameshinda wakikesha, na tumeambiwa tuhubirie dhambi zao. Watu wameshinda wakikesha, wameenda kwa madhabahu wakiwa uchi. Nisaidie kumbuka kitabu kile cha Kutoka 20:26. Mungu alishakataza watu wasiende katika madhabahu wakiwa uchi. Unakuta mtu ameenda amevaa uchi kabisa, wamevaa machukizo ambayo Mungu alishakataza watu wasifanye namna hivyo. Nipe habari, twende.
Inasema tena hutapanda kwenda madhabahuni,
Ati watu wa Mungu wanaambiwa hutapanda kwenda madhabahuni,
hutapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja.
Kwa daraja, twende.
Huu uchi wako usidhihaki juu yako.
Rudia andiko.
Inasema Tena hutapanda kwenda madhabahuni
Naam. Hutapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja.
kwangu kwa daraja,
Twende.
uchi wako usidhihirike juu yake.
Ati uchi wako usidhihirike juu yake. Twende.
21.
Tumeambiwa hutapanda kwenda madhabahuni, uchi wako usidhihirike, lakini watu wa Mungu wanakwenda katika madhabahuni yao ambao wanasema ni yao, wakiwa uchi. Mungu alishakataza, kwa sababu hayo si mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hayo ni machukizo. Na ndio maana tunataka kuangalia katika kipindi cha mwisho Mungu ametuagiza vipi, kwa sababu mwisho wake kutakuwa na machukizo ambayo itachukiza Mungu, na Mungu ataleta mapigo ambayo ni saba. Na ndio maana tunataka kuangalia katika hayo mapigo saba yatakuwa vipi. Sasa mwalimu wangu, tuende katika mapigo saba tuangalie katika mapigo saba ya mwisho ambaye Mungu ameagiza watu ambao watakuwa wametembea kwa kushikamana na Mwenyezi Mungu, Mungu atawapiga mapigo saba ambayo ni ya mwisho.
Naam.
Na ndio maana tunataka kuangalia katika mapigo saba, tukianza na ya kwanza hadi ya saba tuangalie, kwa sababu watu wamefanya machukizo ambayo Mungu hakuagiza. Machukizo ya kwanza tunaangalia katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake ni wa 5. Nipe habari.
Aya 22:5, kitabu ni cha Torati, mwalimu wangu.
Twende.
Biblia Takatifu Inasema hivi.
Inasema namna gani? Twende.
5.
Naam.
Mwanamke asivae mavazi yampasaye mwanaume,
Ati mwanamke ati mwanamke asivae mavazi yampasaye mwanaume,
wala mwanaume asivae mavazi yampasaye mwanamke.
Hayo ni nini?
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ni nini? Mungu ashasema hayo ni machukizo. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, mwanaume pia asivae mavazi yapasayo mwanamke. Hayo ni machukizo, na ndio maana tunawaambia kwamba hayo Mungu ametupea ruhusa ya kuhubiria watu wake dhambi na makosa yao, na ndio maana watu katika kesha lao la jana wamevaa machukizo ambayo Mungu apendezwi nayo. Mungu anasema usikuje katika madhabahu ukiwa uchi, lakini watu wa Mungu wamepumbazwa. Na mwalimu wangu, hebu nisaidie katika Wagalatia kwanza, Wagalatia 3:1.
Naam. Wagalatia 3 mstari wake ni wa 1.
Nipe habari.
Enyi Wagalatia, msio na akili.
Enyi Wagalatia, Ati enyi Wagalatia. Sasa kama ni nchi yetu tunawaambia enyi wa Kenya.
Enyi wa Kenya msio na akili.
Ati enyi wa Kenya msio na akili.
Nani aliyewaroga ninyi?
Ati nani aliyewaroga ninyi? Biblia inatuambia enyi wa Kenya, ni nani aliyewaroga ninyi akili? Kwa sababu watu wameenda kesha kwa kuvuka mwaka, wameenda kesha, wamefurahia, wameshangilia. Maagizo hayo Mungu hakuruhusu wala hakuamuru wala hana habari nayo, kwa sababu hakuamuru. Watu wamefuata mapokeo ya wanadamu, namna mataifa wanavyofanya kwa ishara zao, kwa ishara zao. Watu wamepumbazika na kuamini kile ambacho wanapenda kukiamini, si kile ambacho Biblia inachofunza. Na tumeambiwa watu waamini kile ambacho Biblia inafundisha. Sasa tuangalie katika mapigo saba, ikianza na moja, watu ambao watakuwa wamekaa sawa watateseka. Watu ambao hawatakuwa wameshikamana na Mwenyezi Mungu watakuwa na matatizo chungu zima. Nipe habari.
Inasema hii 16:1 kitabu cha Ufunuo.
Twende.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni Kuwaambia wale malaika saba, Enendeni mkavimine vile vitasa saba.
ikisema namna gani? Twende. Ati enendeni mkaimine katika vile vitasa saba.
Vya ghadhabu ya Mungu.
Ati vya ghadhabu ya Mungu Juu ya nchi.
juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza.
Akaenda huyo wa kwanza.
Akamimina kitasa chake juu ya nchi.
Akamimina kitasa chake juu ya nchi.
Pakawa na jipu mbaya.
Ati pakawa na nini?
Jipu mbaya.
Pakawa na jipu mbaya.
Mbovu.
Mbovu.
Juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama.
Ati juu ya wale watu wenye chapa ya nini?
Ya mnyama.
Ya mnyama.
Na wale wenye kusujudia sanamu yake.
Ati na wale wenye kusujudia nini?
Sanamu yake.
Aha.
Inasema hivi. Hiyo ni ya kwanza, mwalimu wangu.
Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo tumeangalia malaika akamimina nini?
Kitasa.
Kitasa.
Tukawa na majipu, tukawa na jipu mbaya.
Aha.
Inaendelea kusema hivi, jipu mbaya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama
Aha. Aha. Ati kumbe kukamiminwa jivu mbaya kwa watu wenye chapa ya huyo mnyama
na wale wenye kuisujudia sanamu yake.
na wale wenye kusujudia sanamu yake. Kwa hivyo tunaangalia mapigo ya kwanza ama pigo ya kwanza inapoanza inamiminwa kwa wale watu wenye chapa ya mnyama, wenye chapa ya mnyama, watu ambao hawakupenda kweli, watu ambao walishikamana na mnyama. Na tuangalie kwanza katika Ufunuo 15 mstari wake ni wa 3.
Inasema Biblia 5:3.
Nipe habari. Aha.
Inaendelea kusema 15:3.
Naam.
Nao waje waanzie pili, mwalimu wangu.
Nipe habari.
Moja. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Aha. Twende. Twende.
Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Maana katika hayo Imetimia. Twende.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo
Ati nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo. Twende.
iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda,
Iliyochangamana na moto. Ati wale wenye kushinda nini?
Wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama
Twende. Wale wenye kushinda. Kwa hivyo tunaona kumbe kuna watu walishinda watokao katika yule mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kwa na hesabu ya jina lake.
Na hesabu ya jina lake. Kwa hivyo hapo tunaona vitu vingapi?
Vitu Naam.
Vitu vitatu. Wale washindao sanamu ya mnyama, wale watokao katika mnyama, na wale wenye kushinda hesabu ya nini?
Ya jina lake.
Ya jina lake. Vitu vingapi?
Tatu.
Na tunaangalia malaika wa kwanza akileta pigo la kwanza, anamimina jipu mbaya katika wale watu wenye sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama tutakuja kuangalia, kwa sababu watu wamekataa maagizo ya Mungu. Mungu akamimina kitasa, na ndivyo itakavyokuwa katika siku ya mwisho. Maanake tunaambiwa katika Mhubiri 1 mstari wake wa 9 kwamba hakuna kipya chini ya jua, yale yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwa. Kwa hivyo tunaangalia historia inajirudia. Wacha tuangalie kipindi cha Israeli nini kilifanyika. Maanake tunaambiwa kwamba mapigo la kwanza likafanyika. Tuangalie kitabu kile cha Kutoka 9 mstari wake ni wa 10. Nipe habari.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Naam.
9:10 kitabu ni cha Kutoka.
Twende.
Biblia Takatifu inasema.
Inasema namna gani?
9:10 Kutoka. Basi wakatwaa majivu ya tauni.
Ati wakafanya nini?
Wakatwaa majivu ya tauni.
Twende.
Na kusimama mbele ya Farao. Na Musa akayarusha juu ya mbinguni.
Ati Musa akarusha juu ya mbinguni. Twende.
Naye yakawa ni majivu yenye kufura.
Ati yakawa majivu yenye kufura. Twende.
Na kutumbuka.
Na kumbuka.
Juu ya wanadamu na juu ya wanyama.
Na kufanya nini?
Juu ya wanadamu na juu ya wanyama.
Ati juu ya wanadamu na juu ya wanyama.
Na hao wale waganga.
Na hao wale waganga
hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu ya hayo majivu.
Kwa hivyo tukiangalia kipindi cha Musa na Wanaisraeli, kulikuwako pigo la kwanza ambayo tumetajiwa katika Ufunuo 16:1 na 2 kwamba itakuwa pigo la kwanza ambao watu watakuwa wako na alama ya sanamu ya mnyama ama alama ya sanamu ya mnyama, watu ambao hawakupenda kushikana na Mwenyezi Mungu, watu ambao walikengeuka katika njia yao. Na ndio maana tunaangalia historia inajirudia, watu wakaweza kushikamana na Mwenyezi Mungu. Tunaangalia pigo la pili linasema namna gani katika pigo la pili?
Sema hivi pigo la pili.
Twende.
16. 16:3 kitabu cha Ufunuo.
Twende.
Na huyo wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari.
Ati huyo wa pili akamimina kitasa chake Twende.
juu ya bahari. Ikawa damu.
Ikawa damu Twende.
kama damu ya mfu. Na vitu vyote vyenye roho ya uhai
Ati vitu vyote vyenye roho ya uhai Ati vitu vyote vyenye roho ya uhai Vikafa.
katika bahari vikafa. katika bahari vikafa.
Twende.
Pigo la tatu.
Tunaangalia pigo la pili kwamba malaika wa pili akamimina nini?
Akamimina kitasa chake juu ya bahari.
Akamimina kitasa chake juu ya bahari. Kwa hivyo tukiangalia malaika wa pili anapomimina kitasa chake juu ya bahari, wanyama ambao wako majini wanafariki. Na tunaangalia katika historia, je, kwa sababu yale yaliyokuwako Ndiyo yatakayokuwako. Tuangalie, nisaidie Kutoka 9 mstari wake ni wa 17 na 18.
Inasema hivi Biblia.
Twende.
9:17 na 18.
Twende.
Kitabu ni cha Kutoka.
Twende.
Biblia Takatifu inasema naye.
Naye.
Je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu?
Ati nini?
Je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu?
Je. Twende.
Usiwape ruhusa waende zao.
Ati wape ruhusa waende zao. Twende.
Tazama, kesho wakati kama huu nitanyesha mvua ya mawe nzito sana.
Ati nitanyesha mvua juu ya mawe nzito sana. Twende.
Mvua ya mawe nzito sana.
Twende.
Inasema ambayo mfano wake haitakuweko huko Misri tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi sasa.
Ati mfano wake haijakuwako tangu siku zile hata sasa. Twende.
Basi sasa tuma wahimiza waingie ndani ya wanyama wako.
Twende.
Na haya yote uliyo nayo mashambani, kwani kila mtu na kila mnyama apatikanaye mashambani.
Twende.
Inasema hivi, wasioletwa nyumbani, hiyo mvua ya mawe itanyesha juu yao na watakufa.
Ati watakufa.
Watakufa.
Tunaangalia kumbe kipindi cha mwisho historia itakujirudia, wanyama watakufa, wale wasiomcha Mwenyezi Mungu pia wataunguzwa. Na tunaangalia kwa sababu pigo la kwanza limeshatuambia kwamba wale ambao wako na sanamu ya mnyama, wale jipu mbaya litawachipukia. Tunaangalia Isaya 3 mstari wake ni wa 16.
Isaya 3:16.
Kwa sababu tumeambiwa wahubirii watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao, ndipo pigo saba litakapokuja, watu watakuwa wamemakinika, watu watakuwa na alama ya mnyama, watu watakuwa na mnyama kwa sababu mnyama ndiye amewadanganya watu. Twende.
Inasema Isaya 3:16.
Nipe habari.
Biblia Takatifu inasema hivi, Bwana akasema tena.
Bwana akasema tena, twende.
Kwa sababu binti Sayuni wana kiburi.
Ati binti Sayuni wana nini?
Wana kiburi.
Ati binti Sayuni wana kiburi. Binti Sayuni wana kiburi. Na ndio maana wameleta shida katika nchi yetu. Wao ndio wameleta laana katika nchi yetu kwa sababu wana kiburi, hawataki kusikiliza maagizo ya Mungu. Sasa tuangalie, Mungu anatuambia binti Sayuni wana kiburi kwa sababu wamefanya nini? Twende.
Inasema Biblia, kwa sababu binti Sayuni wana kiburi.
Twende.
Na kuenenda na shingo zilizonyoshwa.
Ati na kuenenda na shingo zilizonyoshwa Ati na macho ya kutamani.
na macho ya kutamani.
Twende.
Wakienenda kwa hatua za madaha.
Ati wanaenda kwa hatua za madaha.
Na kuuliza njuga kwa miguu yao.
Ndio maana katika kizazi hiki, kizazi kibovu, huwezi kupata unahubiriwa na pasta wako watu ambao wanavaa juga katika miguu yao, na ni wanawake. Wengine wanavaa pande mbili, wengine wanavaa pande moja. Maagizo hao waliwatoa wapi? Kwa sababu hayo ni miungu mingine. Na tumeangalia watu ambao watakuwa na sanamu ya mnyama, watu wao jipu mbaya litawachipukia na watakuwa na pigo la kutisha. Watu wao ambao wamevaa juga katika miguu yao, maagizo hao waliwatoa wapi? Hiyo ni dhambi, na ndio maana la dunia imetiwa laana. Sasa tuendelee, wamevaa juga, twende.
Na macho ya kutamani.
Ati na macho ya kutamani,
wakienenda kwa hatua za madaha na kuuliza njuga kwa miguu yao.
Twende.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pele.
Basi kwa hiyo Ati Bwana atawapiga binti Sayuni kwa upele.
Pele za tosini.
Twende.
Na Bwana ataifunua aibu yao.
Ati Bwana atafunua aibu yao. Wacha hiyo mnavaa skati fupi fupi na vile mnavaa vile mnavyotaka. Bwana atafunua uchi ya binti Sayuni, ataupiga binti Sayuni kwa upele, kwa sababu hawajataka kusikia maagizo ya Bwana. Twende, nipe habari.
Siku hiyo Bwana ataondelea uzuri wa njuga zao.
Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao ambao wanavaa kwa miguu na kwa mikono. Twende.
Na kaya zao.
Na kaya zao. Twende.
Na pete za masikio.
Ati na pete za masikio. Maagizo hayo mlitoa wapi? Hatunakuta wanaume wanavaa pete kwa masikio.
Maagizo hayo ulitutoa wapi? Wewe si wa kwanza kuvaa pete kwa masikio. Historia inajirudia, na watu kama hao Mungu atawadhibu, Mungu atahukumia adhabu kali wasipoghairi na kuacha matendo yao ya giza, kwa sababu tumeambiwa wakati umewadia watu wakaweze kuamka kutoka usingizi, wavue matendo yao ya giza. Sasa tunaendelea, kwa sababu wamevaa pete ya masikio. Twende.
Inasema hivi, Na vikuku taji zao Na zumari Na mavurugu na vitambi Vipeta vya marashi Na matalasini na pete na sama Na mavazi ya sikukuu ya sikukuu Na dhahabu na debwani na sherubuli Na vifuko na vioo vidogo.
Twende. Na vikuku na, twende. Na twende. Na vitambi. Twende. Na pete Nama. Na mavazi ya Twende. Twende. Ati na vioo vidogo. Na ndio maana katika vifuko vyao ama begi zao ambao wanabeba hawakosi vioo vidogo. Mungu aliwasha tazama mapema, anawaambia watu kama hao watapigwa kwa upele. Watu kama hao ambao wanajipamba, wezi wa kwanza wa kujipamba, kulikuwa mwanamke wa kwanza kujipamba alikuwa mchawi, na hiyo ukisoma wewe Wafalme wa Pili 9:30, mwanamke wa kwanza wa kujipamba alikuwa mchawi, wezi wa kwanza. Mungu atakupiga kwa upele usipogairi na kuacha maovu yako. Mwalimu wangu, nisaidie katika Ezekieli 33:11.
Naam. Ezekieli
33:11.
Inasema hivi Biblia.
Nipe habari.
33 mstari wake ni wa 11.
Twende.
Biblia inasema, waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu.
Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, Ati sikufurahia kufa kwake mtu mwovu. Na ndio maana tunaambia watu waweze kughairi, kuacha matendo yao maovu, kwa sababu Mungu amesema sikufurahia kufa kwake mtu mwovu. Twende.
Inasema hivi. Inasema sifurahii kufa kwake mtu mwovu, bali akairi mtu mwovu,
Twende. Ati bali atakapogairi mtu mwovu, Twende.
na kuiacha njia yake mbaya, Akaishi, Gairini, gairini,
Ataishi. Gairini, gairini. Mungu anatoa maonyo watu wakaweze kugairi, watu wakaache kuacha matendo yao maovu. Watu wengine wanavaa wig, mlitoa wapi?
Ni hatari mwalimu wangu.
Wig mlitoa wapi? Mwanamke wa kwanza kujipamba alikuwa mchawi. Kwa hivyo wewe si wa kwanza, wewe unafuata mwanamke mchawi, na ndio maana tunaangalia katika pigo la kwanza, Mungu atawapiga kwa jipu. Mwalimu wangu, tuende katika pigo la tatu.
Naam. Inasema hivi pigo la tatu.
Pigo ni la tatu.
Na huyo wa tatu akamimina kitasa chake juu ya mito
Twende. Ati akamimina kitasa chake juu ya mito Twende.
na chemichemi za maji zikawa damu.
Ati chemichemi za maji zikawa damu.
Nami nikasikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuweko, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu, Walimwaga damu ya watakatifu, Walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu yao wainywe.
Akisema namna gani? Ati wewe u mwenye haki, Twende. Umehukumu hivi. Twende. Ati walifanya nini? Ati walifanya nini? Twende. Ati umewapa wale walioua damu ya wale walioua watakatifu, umewapa damu yao wainywe. Twende.
Nao wamestahili.
Nao wamestahili kuinya.
Nikasikia hiyo madhabahu ikisema,
Ati nikasikia madhabahu ikisema, Naam.
Naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli, ni za haki hukumu zako.
Ni za kweli, ni za haki Hukumu zako. Sasa tunaangalia, kumbe kuna watu waliofanya nini? Waliomwaga damu ya watakatifu, kwa sababu watu ambao walikuwa na ubiri. Mwalimu wangu, nataka unitafutie andiko ambayo inasema mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu.
Naam. Ufunuo mwalimu wangu Amelevya juu ya damu ya watakatifu 17 mstari wake ni wa 4 5, wacha tukaangalie.
17 ngapi?
Amelevya juu ya damu ya watakatifu inasema hivi.
Naam.
Inasema 17 mstari wake ni wache tuanzie 5.
Twende. Twende.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Twende. Twende. Naam.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu,
Ati amelewa kwa damu ya amelewa kwa damu ya watakatifu.
watakatifu, Amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Twende. Ati kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Nami nilipomwona, nilistaajabu ajabu kuu.
Twende.
Na yule malaika akaniambia, Kwani kustaajabu?
Twende. Kwa nini kustaajabu?
Nitakwambia siri ya mwanamke huyo.
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu. Kwa hivyo tunaona huyu mwanamke wa Ufunuo 17 alilevya kwa damu ya watakatifu, kwa sababu aliua watakatifu. Kwa nini aliua watakatifu? Kwa sababu watu walipuuza ukweli, wakafuata maagizo ya wanadamu, wakakataa kufuata mapenzi ya Mungu, wakakataa maonyo ambayo walitolewa na manabii, kwa sababu tukiangalia mitume wote waliuawa, waliuawa. Lakini siku hizi katika madhehebu ama katika kanisa lao, watu wanapenda ujumbe laini laini, watu wanapenda maneno ambayo si ngumu, mambo ya baraka baraka. Watu wanapenda nitakubariki, na watu wanapenda na kuombea baraka, watu wanapenda maneno laini laini. Lakini tuangalie Bwana Yesu alituambia vipi tukuwe mfuasi wa Yesu, wakufanye nini? Nisaidie kile kitabu cha Wafilipi 1:29. Tuangalie Wakristo wa kweli wanafaa kufanya nini? Wakristo wa kweli si kumwamini Yesu tu. Wakristo wa kweli, ati Bwana Yesu asifiwe, yatosha. Wewe sikiliza, Biblia inasema namna gani?
Inasema 1:29 kitabu cha Wafilipi.
Ipe habari.
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo.
Ati mmepewa kwa ajili ya Kristo. Twende.
Si kumwamini tu.
Ati si kufanya nini?
Si kumwamini tu.
Ati si kufanya nini?
Si kumwamini tu.
Ati Bwana Yesu asifiwe. Naamini Yesu, niliokoka mwaka wa 2026. Niliokoka katika mwaka wa 99. Huyo ni uongo. Watu wanaambiwa kwamba ukimwamini Yesu Kristo pakufanye nini? Ukiamini Yesu Kristo, si kwamba uamini Yesu Kristo alafu wewe unasema natarajia baraka. Sikiliza, Biblia inasema umepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, bali
ila na kuteswa kwa ajili yake.
Ati na kufanya nini?
Na kuteswa kwa ajili yake.
Na kuteswa kwa ajili Kwa hivyo tunaangalia ukuwe Mkristo wa kweli, wewe jitayarishe kuteseka kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, bali uteseke kwa ajili ya Kristo.
ya Kristo Yesu.
Kwa hivyo ukiwa na Yesu, wacha wale ambao wanakuambia na kutabiria baraka, utaenda ng'ambo, ati na kuombea baraka, kabla hii wiki ishe utakuwa na pesa mfukoni. Unatoa wapi? Unatoa wapi? Wewe mwenyewe hauna kazi. Huna kazi, unaombewa baraka eti kabla wiki ishe, kabla mwezi kuisha utakuwa na pesa mfukoni. Unatoa wapi? Si kumwamini tu, bali kuteseka kwa ajili yake. Watu waache injili laini laini, watu wanatabiriwa baraka, wewe utapokea container kutoka China, wewe sijui nini, na kutabiria baraka ati kabla siku kuisha na kutabiria baraka. Hiyo ni ujumbe ambao si ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kama mtagairi na kuwa watoto wa kushikamana naye, ndipo baraka yatakayokufuata. Nisaidie katika kitabu, wajua si kusema tu, katika kitabu kile cha Ayubu. Ayubu ngapi? 22:21.
Ayubu 22:21.
Tusikilize maagizo ya Mungu. Watu wakaache dhambi zao wakagairi, wakafuate mapenzi ya Mwenyezi Mungu, utaona baraka. Wewe uache kutabiriwa kwamba utaona baraka. We mwenyewe una shida katika dhambi, we mwenyewe katika biashara yako ni biashara ya anasa. Watu ambao ni wadanganyifu katika wanajitafutia faida ambayo ni ya dhuluma. Nipe habari.
Inasema hivi 22:21.
Twende.
Kitabu ni cha Ayubu.
Twende.
Mjue sana Mungu.
Atifanye nini?
Mjue sana Mungu.
Atifanye nini?
Mjue sana Mungu.
Mjue sana Mungu. Twende.
Ili uwe na amani.
Ati ili uwe na amani. Watu wanasema, watu wanaambiwa kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Watu wanakosa amani, wanatafuta habari kwa redio, ati tulikosana na mke wangu na natafuta mnipatanishe naye. Wakati mlikuwa mnakutana, mlipatanishwa kwa redio. Watu wajue sana Mungu, ndipo amani itakayofuatana nao. Wewe unatafuta amani, biashara yako ni anasa. Wewe unatafuta amani, wewe unafanya anasa, mambo ambayo Mungu hakuagiza. Wacha tuangalie watu ambao wanafanya anasa, watu ambao wako katika anasa, Mungu anawaambia namna gani? Nisaidie kitabu kile cha Isaya 65 mstari wake ni wa 4 na 5.
65.
Ati siku hizi mtu anatafuta amani, anabuka appointment. Ati ukitaka kuona mchungaji pakubuka appointment, ukuje kwa ofisi yake siku fulani, masaa fulani, ili aweze kukuombea. Wewe mwenyewe uko na uwezo wa kuomba Mungu akakusikiliza, ukagairi ukaacha maovu yako yote, lakini wewe unabuka appointment kwenda kukutana na mchungaji wako ili akuombea. Sikiliza Mungu anasema namna gani?
65 ngapi mwalimu wangu?
63, 65, 4 na 5.
Inasema hivi ile mwalimu wangu.
Twende.
Waketio kati ya makaburi.
Ati waketio kati ya makaburi. Twende.
Na kulala katika mahali pao pasiri.
Twende.
Walao nyama ya nguruwe.
Ati walao nyama ya nguruwe.
Na mchuzi wa vitu vilivyo, inasema hivi, vitu vilivyochukizwavyo.
Ati wakikunywa michuzi ya vitu vichukiazo.
Huu katika vyombo vyao.
Huu katika
vyombo, huu katika vyombo vyao.
Kwa hivyo tunaangalia kitu ya kwanza, watu ambao wanakula nguruwe na kula mchuzi ya vitu vichukiavyo. Mungu alishakataza watu wasile nguruwe. Sasa wewe unakula nguruwe, unaomba Mungu akusikilize. Atakusikiliza vipi? Unakunywa supu ya mtura. Vitu vichukiazo Mungu alishaagiza watu wasifanye namna hiyo. Sasa watu wakati wanabuka appointment kwenda kuona mchungaji, utasikiliza kama ni Pastor nani, Pastor Kioko. Kuna klipu yake moja anasema usikanyage madhabahu, usikanyage madhabahu. Sikiliza, soma mstari wake ni wa 5.
Haya, inasema hivi 5.
Twende.
65:5.
Twende.
Kitabu cha Isaya. Watu wasemao, simama peke yako,
Ati watu wasemao, akina Ng'ang'a, simama peke yako, ati usinikaribie,
usinikaribie, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Ati mimi ni mtakatifu kuliko
wewe.
Hayo ni mashauri kutoka kwa mwanadamu. Watu ambao wanasema wewe usinikaribie, eti kama unataka kuona mchungaji pakubuka appointment, ati mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu, usinikaribie. Mungu alishaona mapema akasema watu kama hao wanafanya machukizo ambayo Mungu hakuagiza. Na tunaangalia katika pigo la tatu, Mungu alisema kwamba watu ambao walimwaga damu ya watakatifu, watu ambao hawakupenda kweli, watu ambao hawakupenda kweli na walimwaga damu ya mitume. Tuangalie katika kitabu kile cha Waebrania 11:36.
Haya, inasema hivi 11:36.
Watu wajipange. Tumeambiwa kwamba si kumwamini Kristo tu, bali kuteswa kwa ajili yake. Ukimwamini Kristo ujipange, kwa sababu si kila mtu atakayekuwa anakiri Kristo kwamba ni Bwana ndiye atakayeokoka, bali yeye atendaye mapenzi yake ndiye atakayeokolewa. Twende.
Inasema hivi 11:36.
Twende.
Kitabu cha Ibrania. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka.
Ati wengine walijaribiwa kwa dhihaka Na mapigo.
na mapigo.
Twende.
Naam.
Naam.
Kwa mafungo. Kwa kutiwa gerezani.
Twende.
Walipigwa kwa mawe.
Ati walipigwa kwa mawe.
Walikatwa kwa misumeno.
Ati walikatwa kwa msumeno.
Walijaribiwa.
Walijaribiwa. Twende.
Waliuawa kwa upanga.
Ati waliuawa kwa upanga.
Walizunguka zunguka wakivaa ngozi ya kondoo, no, ya ngozi ya kondoo.
Ati walizunguka zunguka na kuvaa ngozi ya kondoo. Twende.
Na mbuzi.
Twende.
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, Wakitendwa mabaya.
wakiteswa. Hao ni watu wa Mungu, wanateswa. Ndio maana tumeambiwa si kumwamini tu, bali kuteseka Kwa ajili yake. Tunaangalia mitume walipitia tabu, kwamba waliteswa, wengine walikatwa kwa msumeno, wengine wakapigwa kwa mawe, watu wakawaache, wakawaua watu wa Mungu. Na ndio maana tunaambia mnyama amelewa kwa damu ya watakatifu. Tuangalie pigo la nne. Pigo la nne linasema namna gani, mwalimu wangu?
Inasema hivi pigo la nne.
Twende.
Na huyo wa nne akamimina kitasa chake juu ya jua.
Na huyo wa nne Twende.
Nalo likapewa kuwauguza wanadamu.
Ati nao ikapewa kufanya nini?
Kuwagusa wanadamu kwa moto.
Twende.
Wanadamu wakaunguza maunguzo makubwa.
Ati wanadamu wakaunguza maunguzo Twende.
makubwa. Nao wakalitukana jina la Mungu.
Ati wakafanya nini?
Wakalitukana jina la Mungu.
Hao ni watu ambao wanaitwa watu wa Mungu, wakalitukana jina la Mungu. Twende.
Aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo.
Aliye na mamlaka juu ya mapigo Sasa hapa ndo kuna shida.
hayo.
Pigo la nne, hapo ndo kuna shida. Malaika akamimina kitasa chake juu ya nini?
Inasema hivi, juu ya jua.
Malaika Juu ya jua.
Nalo likapewa kuwagusa wanadamu kwa moto.
Ati lao likapewa kuguza wanadamu nini?
Kwa moto.
Kwa moto. Twende.
Wanadamu wakaunguza mauguzo makubwa.
Wanadamu wakaunguzwa mauguzo makubwa,
Nao wakalitukana jina la Mungu.
Ati watu wa Mungu wakalitukana jina la
Watu wakalitukana jina la Mungu.
Watu ambao wanaitwa watu wa Mungu, watu ambao wanaitwa watu wa Mungu wakaunguzwa na jua. Kwa nini waliunguzwa na jua? Kwa nini waliunguzwa na jua? Tunaangalia mwanamke amelewa na damu ya watakatifu, na tunaangalia kwa nini wacha tuangalie kidogo, kwa nini waliunguzwa na jua? Kwa sababu kuna watu ambao wanaabudu jua saa hii, watu ambao wanaabudu jua saa hii, watu wajipange. Sikiliza habari, Mungu alishashauri namna gani? Kumbukumbu la Kutoka 4, Kumbukumbu la Torati, samani, Kumbukumbu la Torati 4:19.
Kumbukumbu la Torati. Inasema hivi Biblia.
Ipe habari.
Kitabu cha Torati 4 mstari wake ni kwa 19.
Twende. 19.
Inasema 4:19, inasema Kumbukumbu la Torati.
Ipe habari.
Na inasema Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni ulionapo jua na mwezi na nyota na jeshi la mbinguni vyote pia, ukashawishwa na kuviabudu
Twende. Twende. Ulionapo jua Twende. Ati ukashawishika kuviabudu
na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawia watu wote chini ya mbingu zote.
ambayo Bwana Mungu wako Ati amewagawia watu wake chini ya mbingu na nchi yote.
Bali Bwana amewatoa ninyi na kuwatoa katika tanuri ya chuma.
Kwa hivyo tunaangalia kitu ya kwanza, Mungu alishaamuru kwamba utakapoona jua, mwezi ama jeshi lote la mbinguni ukashawishika kuviabudu, wewe utakuwa mwenye kuabudu jua. Watu ambao namna hiyo Mungu alishakataza, alikataza akaamuru kwamba watu wasishawishike kuabudu jua ama jeshi la mbinguni. Tunaangalia 17 hapo hapo, 17:1 na 2, Kumbukumbu la Torati
17.
1 na 2.
17:1 na 2.
Twende.
Inasema hii Biblia. Inasema moja.
Twende.
Usimchinjie Bwana.
Ati usifanye nini?
Usimchinjie Bwana.
Twende.
Usimchinjie Bwana Mungu wako.
Twende.
Ng'ombe wala kondoo.
Twende.
Aliye na kilema wala neno ovu lolote.
Twende.
Kwa kuwa hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Twende.
Ikiwa umeonekana katikati yako, ndani ya malango yako, mojawapo umepewayo na Bwana Mungu wako, mtu mume au mke.
Twende. Twende. Ati mtu mume au mke, sikiliza hapo kwa makini. Ati ukifanya nini?
Nasema hivi.
Twende.
Mtu mume au mtu mke afanyaye yaliyo maovu
Twende. Afanyaye yaliyo maovu. Twende.
machoni pa Bwana Mungu wako kwa kuvunja maagano yako,
Twende. Twende. Na kuvunja maagano yake,
naye amekwenda kutumikia miungu mingine
ati akaenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu, au jua au mwezi.
na kuiabudu au jua au mwezi au vilivyo katika jeshi la mbinguni, vyote
Twende. Aha.
Nilivyoagiza mimi, ukiambiwa hayo nawe umeyasikia, ndipo utafute kwa bidii na tazama ikiwa ni kweli, nina hakika jambo lile, kuwa wafanye machukizo kama hayo.
Aha. Naam. Aha. Twende. Aha. Ati kufanya machukizo kama hayo. Tumeangalia Mungu alishashauri, ulionapo jua, ulionapo mwezi, usiende kulitumikia miungu migeni, jeshi la mbinguni. Watu walishaagizwa watu waache ibada ya jua, lakini tukiangalia saa hii watu wanaabudu jua ambao ni sun worship, Sunday. Watu walishashauriwa kwamba watu waache ibada ya namna hiyo, na ndio maana tunaangalia katika pigo la nne, Mungu anatuma malaika wake kumimina kitasa katika jua linaguza wanadamu, na wanadamu wanakuja kulitukana Mungu, kumtukana Mungu, kumtukana kwa sababu amemimina kitasa chake katika jua na kuwaunguza. Watu waache ibada ya namna kama hiyo, kwa sababu Mungu alishakataza na akayarudia rudia. Nisaidie katika Wafalme wa Pili 23 mstari wake ni wa 5.
Kitabu gani mwalimu wangu?
Wafalme wa Pili 23 mstari wake ni wa 5.
23:5.
Twende.
Wafalme ni wa pili 23 mstari wake ni wa 5.
Twende. Twende.
Kitabu ni cha Wafalme ni wa pili.
Kwa sababu Mungu alishakataza watu wasiabudu jua wala mwezi, lakini kizazi hiki tunaangalia watu wanaabudu jua, jeshi la mbinguni. Mungu hakuagiza wala hakuamuru. Watu wamepotea kwa kukosa maarifa. Nipe habari.
Naam.
Wafalme wa Pili 23 mstari wake ni wa 5.
23:5.
23:5 kitabu cha Wafalme wa Pili.
Twende.
Inasema hivi katika Wafalme wa Pili 23:5 inasema
Aha. Aha. Twende.
akamwondolesha wale makuhani
Twende.
walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya mji ya Yuda na katika kila mahali
Twende. Aha. Twende. Aha. Twende.
pande zote za Yerusalemu, na pia na hao pia waliomfukuzia uvumba Baali
Aha. Aha. Ati walio, sasa sikiliza kwa makini, waliofukuzia uvumba bahari, twende, na jua na mwezi
na jua na mwezi na sayari
na sayari na jeshi lote la mbinguni.
na jeshi lote la mbinguni.
Kwa hivyo tunaangalia watu walifukuzia uvumba Baali, jua, mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni, na Mungu alishakataza akaamuru watu wasifanye namna hiyo, lakini watu wa kizazi hiki tunaangalia wanaifanya ibada ambayo Mungu hakuamuru, ambayo ni ibada ya jua Sunday, na malaika wa nne anamimina kitasa chake katika jua na kuwaunguza wanadamu ambao walitumikia sanamu ya mnyama, ambao waliaminishwa sanamu ya mnyama, wakatumikia sanamu ya mnyama, mambo ambayo Mungu hakuagiza. Na maana ndio maana pigo la nne linateremka na linamiminwa katika kitasa cha jua, kitasa ambayo inamiminwa katika jua na kuongoza wanadamu. Sasa tunaangalia kwa sababu malaika wa nne anamimina kitasa katika jua, anafanya namna gani? Nisaidie katika kitabu kile cha Isaya 30 mstari wake ni wa 26, na tutakuja kuangalia pia watu ambao wanafanya ibada ya namna hiyo leo, wao si waanzilishi. Waanzilishi walikuwako kwenye Biblia, ambayo tutakuja kusoma tuangalie wakati walikuwa naanza ibada ya kuabudu jua walikuwa watu ngapi, na saa hii tunaangalia ni mabilioni watu ambao wasiosabika wanaabudu ibada ya jua, ama wanafanya ibada ya jua, mambo ambayo Mungu hakuyaagiza. Nipe habari.
Inasema katika Isaya 20 30:26 inasema, na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua,
Twende. Ati nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua.
na nuru ya jua
Ati na nuru ya jua
itaongoza
itaongezwa. Twende.
itaongezeka mara saba
Ati nuru ya jua itaongezeka mara saba. Na ndio maana tunaangalia katika pigo la nne ambayo ni Ufunuo 16:4, 16:8. Tunaangalia pigo la nne, Mungu anamimina kitasa cha ghadhabu yake katika jua na kuunguza watu. Sasa tukiangalia Isaya anapotabiri, anaona kwamba nuru ya jua inaongezwa mara saba. Wacha saa hii unasema jua inachoma, ikiongezwa nuru yake mara saba, wewe usijui utakuwa wapi, utaunguzwa kweli kweli. Sasa nipe habari, nuru ya jua ikaongezwa mara saba, twende.
kama nuru ya siku ya saba.
Kama nuru ya siku ya saba
Katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake
atakapofunga mapigo ya watu wake.
na kuliponya pigo la jeraha yao. Tazama,
Kwa hivyo tumeangalia pigo la nane, watu wanaabudu jua, na hiyo jua Mungu anamimina kitasa chake juu ya jua na kuwaunguza maunguzo makuu. Watu wanaamua kutukana Mungu kwa sababu ya tabu yao, kwa sababu ya jua kuwaunguza, kwa sababu walifanya ibada ya namna hiyo. Na ndio maana huyu mnyama wa mwanamke ambaye ametajwa katika Ufunuo 17 mstari wake wa kwanza, alilewa na damu ya watakatifu, alilewa na damu ya watu wa Mungu. Ndio maana tunaambiwa watu ambao watakuwa wamejipanga wataepukana na mnyama, wataepukana na sanamu ya mnyama, na wataepukana na hesabu ya mnyama ambayo ni 666. Sasa tuangalie wakati watu walikuwa na abudu jua walianza wakiwa wangapi, lakini saa hii wamekuwa wengi wanaabudu jua. Nisaidie Ezekieli 8 mstari wake ni wa 16.
kitabu ni cha Ezekieli 8:16 inasema hivi, 8:16 inasema katika kitabu cha Ezekieli, akaniletea
16. Twende. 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 Akanileta mpaka ua wa ndani. Twende.
ua ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama mlangoni pa hekalu pa Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu walikuwako watu kama 25
Twende. La nyumba ya Bwana. Twende. Walikuwako watu kama 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wamelipa kisogo hekalu la Mungu,
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, na nyuso zao zinaelekea upande wa mashariki. Kwa hivyo tunaangalia historia inajirudia. Watu ambao walianza kuabudu jua walianza wakiwa 25, lakini saa hii ni wengi, kwa sababu mnyama ambaye ni mwanamke wa Ufunuo 17 amewachochea na kuwatumikisha kuabudu ibada ambayo ni ya mnyama, si ya Mwenyezi Mungu, ibada ambayo Mungu alishakataza. Na tunaangalia, nisaidie kile kitabu cha Ufunuo, tunaenda katika pigo la tano, pigo la tano, pigo la tano. Mwalimu wangu, unasubiri nikupe andiko?
Naam. Naam. 16 ngapi?
Soma 16 13, 16 11 na 12 na 13.
16:11 hadi 10 na
Twende.
inasema 11 inasema
Twende.
wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao.
Anza 10.
10 inasema na huyo watano
Twende.
Na huyo malaika wa tano
Akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama.
Ati huyo malaika wa tano akamimina kitasa chake juu ya
Juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama. Ufalme wake ukatiwa giza.
Ati ufalme wake ukatiwa giza.
Wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu.
Ati wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya Twende.
Ya maumivu. Wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao.
Ati wakatukana Mungu kwa sababu ya Twende.
maumivu yao. Kwa sababu ya majipu yao. Wala hawakuyatubia matendo yao.
Wala hawakuyatubia matendo yao.
Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya moto kubwa.
Kwa hiyo Subiri, tunaangalia malaika watano, tunaangalia malaika ni watano. Naomba msomaji ukarudi katika Ufunuo 16 mstari wake ni wa 9.
Naam. 9 inasema wanadamu wakauguzwa mauguzo makubwa, Nao wakalitukana jina la Mungu
Twende. Wakalitukana jina la Mungu
aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, Wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Twende. Watu wa Mungu wanapounguzwa maunguzo, watu hawakutubu bado. Watu wanaamuru ama wanaazimu kumtukana Mwenyezi Mungu. Watu wanaamuru kufanya yale ambayo Mungu hakuyaagiza, kwa sababu watu wanakengeuka na kuacha njia zao, badala ya kufikiria muumba wao, wanafikiri mambo ambayo haitawafaidi wakati wa msiba. Kutoka 10:22.
Inasema 10:22, kitabu ni cha Kutoka.
Twende. Twende.
Wacha nikaifikie mwalimu wangu. Kutoka 10 mstari wake wa 21.
Twende.
Inasema Biblia. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni,
Ati Bwana akamwambia Musa, ati nyosha mkono wako kuelekea mbinguni,
ukawa kuwa giza juu ya nchi ya Misri,
ati kukawa giza juu ya nchi ya
Misri, watu wapapase papase gizani.
Ati watu wapapase papase gizani.
Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, ukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3.
Twende. Sasa sikiliza hapa, Mungu aamuru siku 3 hakuna mwangaza. Wewe unafikiri watu watakuwa nafikiri namna gani? Watu tunaangalia katika Ufunuo 16:9, watu wanaazimu kumtukana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya pigo lao, na tunaangalia kipindi cha Musa kukawa giza siku 3, kukawa giza siku 3. Sasa wewe fikiri kama Mungu anaamuru giza kukawa siku 3. Sasa sikiliza, sikiliza, watu hao hawakuwa wacha Mungu. Wacha tuangalie wacha Mungu walikuwa wamefanyika nini. Endelea na andiko 23.
Inasema hivi mstari wa 23.
Twende.
Hawakupata kuona mtu na mwenziwe.
Ati watu hawakupata kuona mtu na mwenziwe. Wacha hii mwangaza sasa hivi mko nayo. Wacha hii mwangaza sasa hivi mko nayo. Watu hawakupata kuona mtu na mwenzio, hata kwako ungefika, kwa sababu kulikuwa na giza nene. Watu wamekataa shauri la Mungu wakageuka. Sasa sikiliza, siku 3 Nairobi hakuna mwangaza. Twende.
Endelea kusema hivi, hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, Wala hukuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3.
Twende. Twende.
Lakini wana wa Israeli wote
Sasa hao ni watu wa Mungu, wana wa Israeli wote
walikuwa na mwanga makaoni mwao.
Watu wa Mungu walikuwa na mwangaza makaoni mwao, lakini watu ambao hawakutaka kutubia dhambi zao walikuwa na giza siku 3, hakuna mwangaza, haungeweza hata kufika kwako. Watu wakawa wako giza.
Watu wakawa kwa giza kwa sababu hawakutubia dhambi zao, na tunaona tunawaambia watu wakaweza kughairi, wakaache njia zao mbaya, wakamrudia Mwenyezi Mungu. Ndipo wakati mapigo saba yanamiminwa, uwe katika sehemu ya Mungu, kwa sababu Mungu ataokoa wale wamchao, wale washikao amri zake. Usiwe na shingo ngumu ya kukataa maagizo ya Mungu, usiwe na shingo ngumu ya kukataa kuyashika maagizo ya Mungu. Na ndio maana tunaambia kuna watu walikengeuka, badala ya kumtii Mwenyezi Mungu wakakengeuka. Nisaidie Wafalme wa Pili 17:14, tuangalie watu waliokuwa wamekengeuka, Mungu anawaambia namna gani?
17:14.
Wafalme wa Pili.
Inasema hivi, mstari wake ni wa 14.
Twende.
Wafalme ni wa Pili.
Naam.
Biblia inasema walakini hawakutaka kusikia,
lakini hawakutaka kuyasikia,
bali walifanya shingo zao ngumu.
Ati watu hao walifanya shingo zao kuwa ngumu. Wakati pigo la tano linamiminwa, watu wanamtukana Mungu. Mungu badala ya watu kutubu, kwa sababu Mungu anawapiga pigo, watu wanakataa kutubia makosa yao. Watu hao wanaambiwa kwa sababu walikataa kufanya nini?
Walikataa kusikia,
Watu walikataa kusikia,
bali walifanya shingo zao kuwa ngumu.
Twende.
Kama shingo za baba zao.
Twende.
Wasioamini,
Kwamba shingo za baba zao wasioamini,
wasiomwamini na Mungu wao.
Twende.
Wakazikataa sheria zake.
Ati wakakataa sheria za nani?
Za Mungu.
Twende.
Na agano lake.
Na agano lake Na ndio maana tunaangalia watu wamekataa sheria na agano la Mungu, kwamba wanaabudu siku ya jua, Mungu ambaye hakuamuru.
alilofanya na baba zao.
Ndio maana Mungu anawaambia watu hao walikuwa shingo ngumu, hawakutaka kusikia shauri la Mungu, walipinduka na kufuata maagizo yao, mambo ambayo yaliwapendeza. Na Mungu anawaambia msifuate namna hiyo kama baba zenu walivyofuata. Tunaangalia katika pigo la sita, pigo ni la sita.
Pigo la sita.
Twende.
Aya, inasema hivi.
Naam.
Ufunuo 16:12.
16:12. Twende.
Huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati.
Twende.
Maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
Ati ili jua ifanywe nini?
Ili njia itengenezwe.
Twende.
Kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
Twende.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule choka, katika kinywa cha yule mnyama.
Twende. Naam. Kwanza tukiangalia malaika wa sita anamimina kitasa chake juu ya nini?
Anamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati.
Mto ule mkubwa wa Firati. Sasa tukiangalia mto manake nini? Ukisoma Ufunuo 17:15.
17:15.
Nipe habari.
Kitabu ni cha Ufunuo.
17:15.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona, hapa aketipo yule kahaba, ni jamaa na makutano na mataifa.
Twende. Yale maji uliyoyaona, Kwa hivyo tukiangalia mto tunafananisha na maji. Mto, maji, watu, jamaa
Na makutano.
Na makutano. Kwa hivyo malaika anapomimina kitasa chake juu ya mto, anamimina kitasa chake katika watu ambao walikataa maagizo, walikataa sheria ya Mungu, watu ambao walifuatana na mnyama, roho tatu za uchafu, nabii wa uongo, mnyama na watu wafanyao ishara, watu wa namna hiyo Mungu anamimina kitasa chake juu yao, na ndio maana tunaangalia, nisaidie ngapi? Pigo la saba la mwisho, tukikaribisha kipindi cha maswali, kama utakuwa unauliza swali mahali ambapo hujaelewa, tukaweze kukuelewesha ama tukaweze kujifunza. Pengine unaweza kuwa na jambo jipya ambayo tungeweza kujifunza hata na sisi, ama ungekuwa hujafahamu mahali ukaweze kukaribia na kuuliza swali. Tunaangalia pigo la saba.
Pigo la saba
Na inasema hivi, na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga,
Na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga.
Sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa.
Ikisema namna gani? Imekwisha kuwa.
Pakawa na umeme na sauti ya radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa ambalo tangu wanadamu kuweko juu ya nchi hapakuwa namna ile.
Twende. Ati tangu wanadamu walipokuwa katika nchi haijakuwa namna hiyo.
Jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo, na mji ule mkubwa ukagawanyika
Ati na mji ule mkubwa ukagawanyika
mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka.
Twende. Ikaanguka.
Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu.
Ati na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele ya Tunaangalia pigo la saba linapomiminwa, linamimina juu ya anga, juu ya anga, na tunataka kuangalia kwa sababu historia inajirudia.
Mungu.
Pigo la saba linapomiminwa inamimina juu ya anga. Tuangalie kipindi cha Musa kulifanyika nini? Nisaidie Kutoka 9:24.
Inasema hivi 9:24.
Twende.
Kitabu ni cha Kutoka.
Twende.
Inasema hivi Biblia.
Twende.
24. Basi palikuwa na mvua ya mawe
Naam. Ati palikuwa na mvua ya mawe
na moto uliochanganyikana na ile mvua,
na moto uliochanganyika na ile mvua.
Uliochanganyikana na ile mvua ya moto.
Twende.
Nzito sana.
Wewe sikiliza, kama mvua, kama nini?
Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na mvua ya mawe.
Mvua ya mawe Wewe sikiliza, kama mvua ya mawe
Nzito sana.
Inachanganyika na moto. Wewe sikiliza, hiyo pigo ni ya namna gani? Jua mvua ya mawe inachanganyika na moto kunyesha. Wewe sikiliza, hiyo pigo itakuwa namna gani? Na ndio maana Mungu anawaambia watu wake, watu wagairi, kwa sababu wasipogairi mapigo saba yatakapokuja, na pigo la saba tunaona kwamba malaika anamimina kitasa chake juu ya anga, juu ya anga. Na ndio maana tunaangalia kipindi cha Musa, kulikuwa na mvua ya mawe, mvua ya mawe iliyochanganyika na moto. Sasa watu waweze kugairi, kwa sababu kipindi tunaishi kipindi cha mwisho, watu waweze kujipanga, wakaweze kusikiliza mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu Yesu pia alishatuamuru katika Yohana 16:1-2.
Yohana 16 Inasema Biblia.
1 na 2. Twende.
16:1 na 1 Na 2, Biblia inasema hivi.
Na 2.
Maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa.
Naam. Ati maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa.
Watawatenga na masinagogi.
Ati watu watawatenga na masinagogi.
Naam.
Naam.
Saa yaja.
Saa yaja.
Atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa.
Ati sikiliza hapo. Saa inakuja. Saa inakuja atakapodhaniwa kila mtu
awauaye,
kila mtu anayeua anafanya nini?
Ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Ati kila mtu anayeua, kuna kipindi inakuja, watu watadhania kila mtu anayetolea, kila mtu auae anamtolea Mungu ibada. Yesu alishatuambia saa yaja, msidhani kwamba saa imewadia, kwa sababu tumeambiwa si kwamba kila mtu auae atakuwa anamtolea Mungu ibada. Yesu alishatuonya akatuambia, msidhani kwamba kila mtu atakaye na ua, atakaye na ua, atakaye anaua watu, si kwamba anamtolea Mungu ibada, bali itakuwa watu waliokengeuka, watu wa kufuata namna ya dunia, watu wasiojitayarisha kwa ajili ya kupokea kweli. Na ndio maana tunawakaribisha na kufundishana kwamba watu wakaweze kugairi na kukua macho, watu waweze kutoka katika usingizi. Sasa tunakaribisha kipindi cha maswali. Tunakaribisha kipindi cha maswali. Utakuwa unakuja kuuliza wapi na wapi umeelewa ama wapi na wapi hujaelewa, ukaweza kujifunza, kwa sababu tunafundisha na tunapeana wakati wa maswali, watu waweze kuuliza maswali, Watu waweze kuelewa wapi ama kipi mapenzi ya Mungu, wakaweze kugairi, watu wakaache ibada ambayo ilikuwa imetungwa, ibada ambayo ilikuwa imetungwa. Wakolosai 2:23. Tunakaribisha kipindi cha maswali.
2:23.
Nipe habari.
Wakolosai.
Naam.
Aya, inasema hivi Biblia.
Naam.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba ina hekima katika namna ya ibada.
Mambo hayo Ati mambo hayo yanaonekana kwamba yana hekima katika namna ya ibada
mliojitungia wenyewe.
Mliojitungia wenyewe. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna ibada watu walijitungia wenyewe, ibada ambayo Mungu alishakataza, na tunaangalia ibada hiyo ni ya watu ambao wanaabudu jua, watu ambao wamepokea alama ya mnyama, alama ya mnyama, wakapokea alama ya mnyama na kumsujudia sanamu ambayo watu wamesujudia sanamu bila kujua. Ndio maana tunaambiwa watu wakaweze kugairi, wakaacha hiyo. Hiyo ni ibada iliyotungwa, iliyotungwa. Watu wamekaa chini wakajitungia ibada yao. Sisi hatukufuata hadithi zilizotungwa. Nisaidie katika Petero wa pili 1:10 na ngapi? 14, 16.
16. Petro wa pili
1:16. Watu waache kufuata ibada iliyotungwa.
Inasema hivi.
Nipe habari.
Inasema hivi Biblia.
Naam.
1:16 inasema maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu,
Naam. Ati ya sisi hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, Bali.
bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake.
Sisi hatujafuata hadithi zilizotungwa kwa werevu. Watu waache ibada iliyotungwa, watu waache ibada iliyotungwa, watu waache ibada iliyotungwa. Tunakaribisha maswali, aliye na swali aweze kuuliza.
Yaje mwalimu wangu?
Salama.
Mimi naitwa John.
Ona. Sasa fanya aje? Nenda upige huko waangalie pesa. Waambie pesa ngapi? Basi ni kipindi cha maswali na majibu, watu wakauliza maswali. Ndugu yangu, jambo.
Sijambo.
Uko na swali?
Niko na swali moja.
Naitwa nani kwanza?
Mimi naitwa John.
John.
Niko na swali moja tu. Swali langu ni hili. Usiniambie siku ingine ati sikuwagi na maswali ya maana.
Uliza swali.
Sasa nakuuliza, swali langu ni moja tu. Leo tunasherehekea mwaka mpya. Katika Biblia kuna mwaka mpya?
Mwaka mpya. Si mwaka mpya inakuanga ingine.
Kuuliza katika
Ukisikia kitu kipya, sikumaanisha kingine kimekuwa kimezeeka, kingine kimeingia. Sasa mwaka mpya yenye ilikuwa imekuwa mzee imeisha, ile imeingia ndio mpya.